Naomba nitumie nafasi kuwapongeza uongozi wa Chama cha Kuogelea Tanzania. Mnafanya kazi nzuri, mnashirikiana, hongereni sana viongozi wa swimming. Ndugu zanguni, ili mchezo wote uendelee, ni lazima kuwe kuna msaada kutoka kwa watu mbalimbali katika rasilimali fedha na rasilimali vitu. Nitumie nafasi kuwapongeza sana wadhamini. Mmejitolea kuweza kuidhamini timu yetu ya kuogelea ya taifa. Kwa niaba ya serikali tunaomba kile kidogo ambacho mmekichangia, Mwenyezi Mungu azidishie mara 100, mpate zaidi. Unapokuwa umesaidia timu ya taifa ya kuogelea, unakuwa umemsaidia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuendeleza michezo, ukiwa kama mdau namba moja wa kumsaidia katika kusukuma gurudumu la michezo hapa nchini. Hongereni sana wadhamini wetu. Nawapongeza sana wachezaji mliobahatika kuchaguliwa kwenda kwenye haya mashindano. Haya mashindano hamwendi kwa kubahatisha, mnakwenda kwa sababu uwezo mnao. Mmefanya mazoezi, walimu wamewaona, wamewachuja, mkaonekana mnaweza. Imani ambayo mmepewa na walimu wenu, makocha wenu na benchi la ufundi, mkaionyesha kwa vitendo kwa kupata matokeo chanya katika uwanja wa mapambano huko mnakokwenda. Hakikisheni mnapambana kwa moyo wenu wote, na wakati unafanya mashindano haya, weka kumbukumbu ya bendera ya taifa ambayo tutawakabidhi hapa, kwamba ninapambana ili pambano kwa ajili ya kulinda heshima ile bendera ambayo tulikabidhiwa pale Dar es Salaam. Naomba ili mkalizingatie sana wachezaji wote. Nimeambiwa kuna timu mbili, kuna wale vijana junior pamoja na wale masters. Nitumie nafasi hii kupongeza Chama cha Kuogelea Tanzania kwa kuweza kupeleka kwa mara ya kwanza timu ya masters katika mashindano ya kimataifa. Hongereni sana. Sasa ndugu zangu wale wachezaji kutoka timu ambao ni ya level ya masters, wakati mnakwenda kwa mara ya kwanza, mnafahamu historia ya vijana wenu huku chini, washachukua medali za kutosha hawa katika mashindano mbalimbali hapa duniani. Sasa na nyie mtakapoenda kushinda mkodi na medali, watapata nguvu zaidi yao ya kuona kwamba hata wazee wetu, kaka zetu, baba zetu nao wanaweza. Kwa hiyo kuna namna ambayo nyinyi mtakuwa ndio chachu ya kuwafanya waongeze bidii, au kama mtashindwa watasema kama baba akashindwa, sasa mimi jamani nitaweza kweli? Watengenezeni mazingira mepesi ya kuonyesha kwamba haya mambo yanawezekana hata kama umri utazidi kwenda. Nikiwaangalia wote kwa haraka haraka hapa inaonekana mmejifua vya kutosha. Tanzania ninaamini italeta medali kupitia nyinyi.
Timu ya taifa ambayo inakwenda kushiriki mashindano ya Zone 3 pamoja na timu yetu ya Masters. Ni kwa mara ya kwanza tunapeleka timu ya Masters kwenye mashindano haya ya Zone 3. Ningependa kuwashukuru sana kwanza waogeleaji wenyewe kwa kazi kubwa waliofanya ya kuhakikisha wamepata nafasi ya kwenda kushiriki kwenye kanda ya Zone 3. Wito wangu, nawaomba sana msiniangushe, wanatusubiri kwa hamu kubwa mno. Kwa hiyo vijana wangu nawaomba sana turudi na kikombe. Lakini nawasihi waogeleaji msikilize maelekezo ya team manager, msikilize maelekezo ya head coach na coaches wote. Tunakwenda nje ya Tanzania, basi tuonyeshe sifa ya Tanzania kutoka na namna tunavyo behave.
Mashindano ya Africa Aquatic Zone 3 yatakayofanyika kuanzia tarehe 22 mpaka 24 mwezi huu wa 11. Timu yetu ina wachezaji jumla 46, ambapo kuna junior team, lakini vile vile tuna masters ambao wanaenda kuogelea. Kwa wale ambao wasiojua, masters ni wachezaji wote wenye miaka 25 na kuendelea, ambayo kwa mara ya kwanza Tanzania tunapeleka wachezaji katika masters. Tunaamini kutokana na mashindano hayo wachezaji wetu wako katika hali nzuri na tunategemea watafanya vizuri sana huko wanapoenda.
Na cha kwanza kabisa tunamshukuru Mungu kwa timu hii na kila mtu yupo salama. Na kusema kweli, naahidi tutarudi na tunaenda kufuata ushindi. Timu imejiandaa vizuri sana na mimi nimefurahi kama captain binafsi, nimefurahi kwa maendelezo ya kuogelea kwenye nchi hii na timu tulivyojiandaa, tunaenda kufuata ushindi. Kwa hiyo ndio kama hivyo nilivyosema, tunaenda kufuata ushindi na Mimi binafsi naenda kupambana kweli kweli kuleta medali za kutosha.
Sisi Masters tunashukuru sana kwa support tuliyopata kutoka kwa uongozi wa TSA, lakini pia tunashukuru kwa support tuliyopata kutoka kwa wadau mbalimbali walioweza kutufadhili kwa hali na mali kuweza kufanikisha safari yetu. Tunaenda kwa mara ya kwanza kushiriki mashindano ya Africa Aquatics kanda ya tatu Bujumbura, na sisi tunasema huo ni mwanzo. Tunaahidi kwamba tutakuja na medali nyingi na tutakuwa huo ndio mwendelezo wetu. Mwaka ujao tuna Singapore, na wakaribisha watu wote ambao wana uwezo wa kuogelea katika age group yetu, mje tushiriki tuweze kuendeleza michezo katika taifa letu. Kama alivyosema hapa kiongozi, sisi ndio tutakuwa ni kioo cha hawa wadogo wanaokuja juu.